Sasa utapata kwamba wakati umebaki mchache, hapo ndo sasa watu wanakimbilia pale, kunakuwa na foleni ndefu sana. So mi ningeomba tu kwamba vijana hususan waweze kujitokezea, waweze kujisajili, kwa sababu unapochukua kura basi unapata sehemu kubwa sana ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao tunawahitaji.
Kwa muda mrefu sana vijana wametaka kuona mabadiliko, lakini kwa sababu ya zile nafasi ambazo zimekuwa zikitengewa vijana hazijakuwa zikipewa vijana kikweli. Ndio maanake wanasema mbona ni kama sio lazima kujihusisha na masuala haya ya uchaguzi ama kwenda kufanya uchaguzi. Jambo la pili ni kutamaushwa na uongozi mbaya kwa muda mrefu sana, na hilo ni jambo ambalo limeweka kizingiti kikubwa kwa vijana kujisajili kama wapiga kura.
Wakienda kule juu hawaoni zile nguvu za vijana hapa chini. Kwa hivyo nitasema kuwa vijana wamechoka na huu uongozi, ndio maana wengi wao hawaendi kujiandikisha.
Sisi ndio tunaongoza misafara ya viongozi, lakini wakati inakuja wakati viongozi wameingia, wanatusahau sisi kama vijana. So hiyo ndio inafanya vijana, kwa sababu saa hizi huwezi acha shughuli yako uende ukajiandikishe kura, na wakati umesha mtu umeenda kumchagua, ikifika siku ya amechaguliwa kiongozi ulimpigia kelele, anaenda kutafuta watu ambao walikuwa wamekaa hawana kelele. Hiyo ndio inafanya vijana saa hizi tumekata tamaa ya kuchagua viongozi.